Mwanza. Sasa nimeona ni wasalimu tu, mniruhusu basi niondoke. Hapana. Haya, anayegombea udiwani hapa yuko wapi? Ingia kwenye gari hapa uombe kura haraka, dakika moja.
CCM oye! Magufuli oye! Mabula oye! Msango oye! Diwani mwenzetu kata Kishiri Maguku oye! Igoma oye! Mheshimiwa Rais, Igoma tunakuhakikishia tarehe 28 mapema asubuhi kura zote CCM. Mapema kabisa, usione shaka, na tunakuhakikishia tuko pamoja. Mheshimiwa Rais, niombe kwa ridhaa yako niseme majambo mawili madogo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Igoma tumekuwa na changamoto moja ya maji, lakini tunashukuru sana kwa sababu kero hiyo umekwisha kuisikia. Tunashukuru sana kwa sababu tayari wakandarasi wako site na muda si mrefu tatizo la maji linaenda kuisha Igoma. Ombi letu ni kwamba mkandarasi amalize kazi mapema. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 ulitutendea kidogo kuna barabara ketu kutoka hapa Igoma kwenda kwa wenzetu Kishiri. Tunaomba Mheshimiwa Rais, huu ndio wakati na tunakuhakikishia sasa kura zote ni za kwako, kura zote.
Haya, asante sana, asante.
Asante sana.
Nashukuru. Haya, mbunge Mabula, dakika moja tafadhali.
Mwene kura nobunge wise Ojoni Pombe edoga mwene kura.
Igoma oye! Elelo ya chimaga hankundi. Ango momo na Goma Magufuli. Mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa diwani amezungumza mambo ambayo ni ya msingi na mimi namuunga mkono. Lakini ni kushukuru Mheshimiwa Rais, hii kata ya Igoma, poleni sana wana Igoma, hii ni asili ya upendo na furaha. Makofi kwa walioanguka. Mheshimiwa Rais, katika kata ya Igoma ndiyo kata pekee yenye miradi 19 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 35. Mheshimiwa Rais, kwenye kiwango cha kata haijawahi kutokea. Kati ya miradi hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda na leo tuna testi mitambo, ni kituo cha afya kikubwa chenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 ambacho mpaka napozungumza hapa Mheshimiwa Rais, wakina mama 62 wamefanyiwa operesheni salama na kujifungua watoto na wazazi wao wakiwa salama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu haya ndiyo mafanikio uliowaahidi wa Tanzania, na tunakuahidi tunaendelea kumuomba Mungu kibali tukupigie kura nyingi kuliko wakati wowote, uweke rekodi ya dunia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanaigoma wote tutakaopiga kura kwa ajili ya Rais Magufuli tarehe 28, kunyosha mikono. Asante sana Mheshimiwa Rais, na kura nyingi sana kwa mbunge ambaye anasubiri kutangazwa tarehe 28, Mabula Stanislaus Shing'oma, na mwisho kwa madiwani wote wa CCM, ili tuunde jiji la Mwanza lenye viwango vya hali ya juu kwa nenda na kasi ya Mheshimiwa Rais. Baba, karibu sana. Hapa ndio Nyamagana inapoanzia, tuko tayari kukuunga mkono, kukimbia na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Igoma oye! Kishiri oye! Mnadani oye!
Nyakato oye! Mwadira bamayo na bababa. Eminza imwashi. Mlemola. Abakuli amang'ana mbuya. Abajaluo yaore ngima wochimadala. Abahaya shumaramo waitu. Abaha mwakeye mwiriwe. Murakomeye no mwira barakomeye. Abajita bwachamawe. Mwaongera maya barijaika. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Igoma, mmefunika. Mmefunika kwa sababu Igoma ninaifahamu. Na ninawaambia Igoma naifahamu sana kuliko mnavyofikiria. Hata Kishiri kule naifahamu. Kuna injinia alikuwa anafanya kazi Nyanza. Mnamuelewa? Anaitwa Muhoja. Nasema uongo? Ukiteremka hapo chini kuna ndugu yangu alishafariki anaitwa Shija. Nasema uongo? Ukiteremka huko kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Charles. Alikuwa na mabasi anaitwa Zegenuka, na ndemo ni alizegenuka duaena. Na wengine wengi. Ukienda kule juu palikuwa na ndugu yangu anaitwa Anthony Herman Gwape. Niendelee. Kwa hiyo kila mahali nikizunguka piudugudu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Igoma, ninawapenda. Nilipokuja kuomba kura miaka 5 iliyopita, Igoma haikuwa hivi. Nimekuta mpaka nyumba kule kwenye mlima zipo. Kila mahali nyumba mpaka kwenye mlima kule. Igoma imebadilika. Hongereni sana. Na ndiyo maana mnayoyaomba yanawastahili kweli. Huwezi Igoma ukawa na barabara ya lami tu inapita hapa. Lazima zisambae. Lakini ninachokwambia, nimewaambia wenzangu pale Kisesa, jiji la Mwanza lina wilaya mbili. Katika mawazo yangu, na nina uhakika wabunge na madiwani watakaochaguliwa kwa vile watakuwa wa CCM, tunataka tulisukume swala la kuwa na wilaya nyingine ya tatu. Na katika mawazo yangu nitaichukua hii Igoma pamoja na Kisesa, Kishiri na maeneo mengine, nitengeneze wilaya moja nyingine ya muhimu sana. Igoma oye! Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tukishafanya hivyo tukatengeneza wilaya, bajeti itaongezeka na jiji litapangiwa mipango mingi, na hiyo ndiyo njia itakuwa rahisi ya kupasua barabara hapa. Tutapasua hata kuelekea huku uko Ngongo tukutandura, noko Nkembere tukutandura, noko Butonge tukutandura. Ninataka jiji hili liwe la mfano, na ndiyo maana katika miaka 5 iliyopita yako mengi tumefanya. Hata hili barabara halikuwa na taa. Hii si ni kata? Hebu tafuta kata zenye taa. Sikilizeni basi. Ninyi mnataka niyazungumze yote hapa na kumlekanaje? Au mmechoka niendelee? Ninachotaka kuambia, mipango ipo. Na ndiyo maana katika miaka inayokuja, na ndiyo maana tunaomba kula. Tulipokuwa tukiomba elimu haikuwa bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Leo tumetumia trilioni 1.09 kutoa elimu bure. Tumejenga shule za msingi nyingi. Tumejenga shule za sekondari nyingi. Wasione vyaelea vinaundwa. Ninafahamu hapa kuna changamoto moja ya maji imeshaanza kufanyiziwa kazi. Kandarasi amesha saini mkataba, yuko pale. Ukishaanza kujenga mradi wa maji, huwezi ukaujenga leo ukamalizika kwa wiki moja.
Ni lazima wachimbe mitaro, ni lazima wapate connection, na ndiyo maana katika mradi mkubwa unaoshughulikiwa maji una bilioni 77. Ninaomba ule mwana wa mnaena wewe uleta kwa nasomi bango yako tu. Alogo ntwalira nke wako. Igoma oye! Unajua ndugu zangu, uongozi ni shida. Haya mambo hayakosi. Na mimi bango lako mzee nimeshalisoma. Kwa hiyo sio na wasiwasi, muache tu. Muache. Haya, nichukulie hilo bango lake mniletee hapa. Haya, lilete hapa bango lake ajue kabisa nimelipokea. Watu kwa ruru, leta hilo bango lake niliguse ndiye afurahi. Kwa sababu wapo watu wanaofikiri shida zao tu binafsi ndiyo shida. Kanalo hapo hapo nakuja kusoma baadaye. Kwa hiyo swala la maji ndugu zangu nitalishughulikia. Na ndiyo maana ninaomba mniletee hawa waheshimiwa madiwani na mbunge Mabula. Swala la mabarabara nimeshazungumza. Swala la kuendelea kutoa elimu bure lipo. Swala la kutawanya umeme, ninajua katika Igoma kuna maeneo hayana umeme. Umenielewa? Katika miaka iliyopita tumeweka vijiji 9570. Vijiji vilivyobaki tutavipelekea umeme. Na ndio maana nawaomba ndugu zangu mtuamini. Tumetoka wakati ule nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini. Leo inahesabika ni nchi yenye uchumi wa kati. Tumefanya yote haya kwa pamoja. Ninaomba mtuamini tena katika kipindi kingine cha miaka 5 tukafanye kazi. Ninawapenda watu wa Igoma. Hata haya makaribisho ni makubwa mno. Ninaondoka na deni kubwa, deni kubwa la kuwafanyia kazi. Lakini tunamshukuru Mungu pia hata kwa kutoa korona. Sisi wote wa dini zote tulimuomba Mungu na korona ikaondoka. Itoshe tu kwa leo nimewasalimu. Wangapi watanipa kura? Naona hata rafiki yangu mwenye bango naye atanipa kura. Basi tutazungumza mengi zaidi kesho kwenye mkutano pale CCM Kirumba. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tuchague rais, wa bunge, madiwani wa CCM. Uchaguzi bora mayo CCM John Pombe Magufuli ana moyo gogolela bantu. Uchaguzi bora mayo Magufuli tokanchagulagi. John Pombe ontemi wiswe ese iswe